Sababu sijawahi kuona mtu wa Mungu nyakati za mahojiano akapewa swali likamshinda. Ukipewa swali nyakati zozote, Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kusema. Sura ya 15 mstari wa 28. 15 mstari wa 28.
Maandiko yanasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu, na nyama zilizosongolewa, na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema. Wasalamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ambayo watu wa Mungu walikuwa wamempokea Yesu, lakini walikuwa hawajakamilisha utaratibu wa Torati kama Torati inavyosema. Sasa kukawa na majadiliano kwamba je, hawa nao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyopokea. Sasa tufanyeje? Tuwalazimishe warudi kwenye sheria au namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakapewa maelekezo kwamba ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima. Yaani mzigo kule kurudi kwenye sheria ndiyo iliitwa mzigo, lakini yale yaliyo ya lazima ni mambo ya kujiepusha. Mtu anapokuwa ana ushirika na Roho Mtakatifu lazima ajiepushe na vitu visivyofaa. Ndipo wakaambiwa vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa. Hivi vitu, kuna watu wanakula damu. Damu zinakingwa wakati wa kuchinja, halafu hizo damu zinapikwa, halafu hizo damu zinaliwa. Sasa hizo damu kwa mtu anayemcha Mungu hatakiwe azile. Bwana asifiwe sana. Na hizo nyama zilizosongolewa hairuhusiwi kabisa kwa mtu wa Mungu. Kwa mfano, hamna. Mlikubaliana na mchumba wako mbele ya mzee wa kanisa gani? Hamna. Mbele ya mchungaji gani? Hamna. Sasa hizo mahali na mambo ya kutangaza uchumba vilifanyikaje? Hamna. Hii mambo ya ajabu duniani. Wachungaji tunaweza tukafa kwa pressure. Yaani tunaletewa vitu ambavyo havipo duniani. Wapendwa, sio imani yetu kabisa, sio imani yetu. Yaani mpaka wewe niambie, wewe hujazini naye wewe? Hujazini naye wewe niambie. Hamna. Hamna. Yaani kuna vitu vinatisha. Sasa mimi ndiche nifanye kazi ya kuandika barua tu. Kweli? Jamani, tuachane na vitu vya uhuni, vya barabarani kabisa kwenye meli. Unasema mimi ni mfanyakazi na mwingine mimi ni mfanyakazi. Sasa mnaoana kazi kwa kazi, hamuoani mume na mke.
Unajua kuna kuoa kazi na kazi, na kuna kuoa mke na mume. Maana yake mkioana mke na mume, hata pasipo kazi mnaishi. Lakini kama mlioana kazi na kazi, kazi ikikosekana hamwezi kuishi. Haipo. Haipo. Mimi nikasema mtu anaweza akakutamani akasema anakutaka, lakini si kwamba amekupenda, ila amekutamani. Hivi vitu ni vya, yani hakuna jambo gumu na zito kama la mke na mume. Si jambo la kwenda kichwa kichwa, nimempata, hedi Sam. Wewe, mahedi hayo yanatokea mahedi kweli kweli. Unafikiri? Yani ni shida. Biblia inasema kujiepusha na uasherati, kujiepusha na uzinzi. Vitu hivi ni vya lazima mtu ajiepushe. Yesu asifiwe. Ili ujulikane wewe una Mungu. Lakini mambo ya kujirahisi na kujihurumia zaidi ya Mungu anavyokuhurumia ni dhambi. Lazima kuishi kama neno la Mungu linavyosema. Kuna mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji, mambo hayo yote ni chukizo kwa Mungu. Chukizo. Na mtu aliyeokoka lazima ujiepushe na vitu vya namna hiyo ili uwe salama. Jamani, Mungu atusaidie ili tumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Hii ndiyo sababu wanasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo, ila hayo yaliyo ya lazima, wajiepushe na vitu hivyo vya sanamu na sadaka zilizosongolewa, lakini uasherati na uzinzi, watu wajiepushe na mambo hayo, ni muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu kutambua mtu aliyeamini vitu ambavyo haruhusiwi kuvishiriki na jinsi mtu wa Mungu unavyotakiwa kuhakikisha umejilinda na kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuthibitisha matendo ya Roho Mtakatifu, kuthibitisha nguvu ya imani tuliyo nayo, lazima watu wajiepushe na kila namna ya uharibifu na kila njia yenye kuwatenganisha na siri ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Lazima kujiepusha na mambo machafu. Ule mstari wa 32 unasema tena, Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawadhibitisha. Wakiisha kukaa huko muda, wakaruhusiwa na ndugu waende kwa amani kwa hao waliowatuma. Kwa hiyo kuna namna ya mipaka na namna ya maelekezo, namna mtu anavyotakiwa kuishi chini ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mtu anayemtegemea Roho Mtakatifu hatakiwi kuwa mtu anayejichanganya changanya katika mwenendo, kwa maneno au kwa matendo. Ni vizuri kuthibitisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita popote, watu wanaokuona, wanaokushuhudia, wathibitishe kwamba huyu ana roho ya Mungu, ana roho ya Mungu ndani yake. Yesu asifiwe. Ana roho ya Mungu ndani yake. Fungua kitabu cha Hesabu, Hesabu 27, Hesabu 27.
27.
Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamulizia kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia. Musa akafanya kama Bwana alivyomwamuru, akamtwaa Yoshua akamweka mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote. Kisha akaweka mikono yake juu yake, akampa mausia kama Bwana alivyosema kwa mkono wa Musa.
Amen. Amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu, lakini shauku yangu, nahitaji viwango vyako vya kuamini viongezeke, viwango vyako vya kujazwa Roho Mtakatifu viongezeke, ili neema za Mungu nyingi ziwe juu ya maisha yako. Tunaposoma habari za wazee wetu, vile walipewa maagizo na vile walitekeleza kwa uaminifu. Maneno haya ni maneno yanayoonyesha huyu mtumishi wa Mungu Yoshua na huyu kuhani Eleazari. Biblia inasema Bwana alimwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Bwana sifiwe sana. Hii inakwenda sawa na jinsi ambavyo tulianza kusoma katika Matendo sura ya 6 kwamba kuna shida ndani ya wajane. Sasa ni muhimu tutafute mtu aliye mwema, lakini mtu aliyejaa roho ya Mungu, halafu tumwekee mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamshauri Musa kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yake. Mungu anamwambia mtwae Yoshua ambaye ana roho bora ndani yake. Na ukisoma historia ya Yoshua, ni kijana aliyekuwa mvumilivu, ni kijana aliyebeba maisha ya Musa. Kila mahali Musa alienda, Yoshua alikuwepo katika vita na katika mashindano. Kwa hiyo alijulikana alikuwa na roho bora. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Na leo kila mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, huyo ana roho bora ndani yake. Sasa roho hii bora haikai ndani ya mtu bila wajibu. Na watu wa Mungu wanapenda mtu wa Mungu ambaye ndani yake ana roho bora, kwa sababu ule ubora unazungumza, maisha ya ubora yanazungumza. Anayemuona na mtambua ya kwamba huyu ana roho bora ndani yake. Yesu asifiwe sana. Mtu aliye na roho bora Ukimpa maelekezo anashika. Ukimpa maelekezo anashika. Lakini mtu ambaye hana roho bora, ukimpa maelekezo yanabaki hapo hapo, hawezi kwenda nayo. Hii ndiyo sababu ili tulishike neno la Mungu na tulihubiri kwa uwezo, ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, ili tuwe na hiyo roho bora ya Mungu. Ndio tutamfaa Mungu kwa kazi yake, ndipo tutakuwa washirika walio waaminifu ambao Mungu anajivunia. Haleluya! Inawezekana ikatokea kazi, ikatokea siku moja nilipigiwa simu na matajiri wa kule Musoma, wale matajiri wenye hela nyingi, wakanipigia simu wakasema, Askofu Ndichaye, tunaweza tukapata msichana ambaye ana uwezo wa kuwa mhasibu, ambaye hawezi kuvujisha mahesabu katika namna ya mipangilio ya kikazi. Kama unaweza ukampata huyo aliyesomea mambo ya uhasibu, hata kama hakufaulu, lakini madamu ana roho nzuri, utupatie huyo. Unajua, nilihangaika, nilipata shida kumupata mpaka nikaferi kumpata. Nikasema sina, nisikudanganye. Alafu ninyi wasomi mkisoma mwe mnaripoti kwa mchungaji, sio mnasoma kimya kimya halafu mnakwenda kimya kimya, mnashtukia, mimi na mchumba nimeshachumbiwa, hata mchungaji hajui. Uchumba wa darasani huo ni uchumba kweli? Eti uchumba wa kuotana barabarani. Mnaanza mkazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mkaanza kuumana kwamba wewe ulikuwa sio chaguo langu, alikuwepo yule Sofia bwana, ningechagua yule Sofia yule. Hii, yani wewe basi tu uliamua kunipitia tu. Yaani mambo ya haraka haraka sio mazuri. Huwa kuna kamisali na kazungumza kwamba mbwa alijiwahi akazaa watoto wasioona, sababu ya kufanya haraka. Kwa hiyo unaweza ukaona nimechelewa kuolewa, nimechelewa. Hawachelewagi kuolewa. Kuoa na kuolewa hakuna kuchelewa. Yaani Mungu ndiye anayejua ratiba zote za mtu kuolewa. Yaani ni muhimu sana kujilinda. Yesu asifiwe. Yaani kama una roho bora, tulia na roho yako bora. Una roho bora halafu taaibika. Kiwa na roho bora lazima uvae shera. Hey! Yaani siku hiyo unanesa nesa, unamwangalia hivi unasema huyu ndio mwenyewe huyu. Una roho bora ujichanganye. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini kiwa na roho nyehu, rahisi sana kujichanganya. Rahisi sana. Yaani mtu anayesema kwamba tuendage tu tutakuja kuyatengeneza, hayatengenezeki. Ukisha yaharibu utasema umetubu.